Leo Juni 20, 2023, TIGO-ZANTEL imetoa zawadi kwa mawakala watano bora visiwani Zanzibar, ambapo kila mkoa wa Unguja na Pemba umetoa mshindi mmoja, ikiwa ni njia ya kuthamini mchango na jitihada zao.
Kwa hiyo leo tulikuwa tumewaita kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi cheki kama ushahidi kwamba wameweza kujishindia na tumewatambua kwa mchango wao ambao wanafanya, wako pamoja na sisi. Sina mengi sana zaidi ya kuwaambia walioshinda waendelee kuendelea kutoa hiyo huduma kwa moyo, na wale ambao hawajashinda wasikate tamaa, waendelee kufanya, wanaweza kuwa na wao kuja kuibuka washindi. Ni zoezi ambalo litakuwa linafanyika kila tunapohisi kuna uhitaji wa kufanya hivyo.
Salum Nasor Mohamed, meneja Tigo Pesa kanda ya Zanzibar, anaelezea kwa kina zoezi hilo, huku akitoa wito kwa mawakala wengine kuchangamkia fursa za promotion zinazotolewa.
Leo tuna function ya kuwatunza mawakala wetu waliofanya vizuri kwenye promotion yetu ambayo tulifanya mwezi wa 5, ambapo promotion hii kwa Tigo Pesa sio ngeni, tuliwahi kuwa nayo mwezi wa Disemba na tukawatunza mawakala, na mara hii tumeendeleza tena, na mara hii tumeifanya kwa namna ya kipekee zaidi. Tumeongeza wigo baada ya kutoa mshindi tu peke yake wa kanda, mara hii tumetoa wakala bora kwa kila mkoa wa Zanzibar. Kwa hapa tupo kuwatunza mawakala wetu watano waliofanya vizuri, ambapo kwa Zanzibar wamepatikana watatu na kwa Pemba wamepatikana wawili kwenye kila mkoa. Kwa hiyo promotion iliyokuwa ikifanyika mwezi wa 5 ni kuwahamasisha mawakala kuweka pesa nyingi zaidi kwa wateja, yani tunaita kama cash in. Na tukawekea target kwa kila wakala kwa mujibu wa miamala yake ambayo anafanya. Kwa bahati hawa mawakala ambao tunao hapa ndio ambao waliweza kukidhi vile viwango na wakaweza kufikia ile target ambayo tumewekea, na hivyo wameibuka kuwa ndio mawakala bora wa kila mkoa wa Unguja. Napenda kuwapongeza sana na napenda nitoe wito kwa mawakala wengine pia na kwa wananchi kwa ujumla kwamba tunapotoa promotion tunamaanisha kweli. Na hizi promotion kama tulivyosema zishawahi kufanyika, zinafanyika na tutaendelea kufanya za namna tofauti. Na tunapoahidi basi tunatekeleza vile vile. Nisisitize tu kwamba Tigo Pesa ni zaidi ya pesa. Hii zawadi ambayo tunawapatia leo, kila wakala amejishindia kitita cha shilingi milioni 1 ambayo hii itawasaidia pia kama ni kukuza mtaji. Kwa hiyo tunaendelea tena kusisitiza Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.
Abdallah Salum Said ni miongoni mwa mawakala na washindi waliojishindia pesa taslim kutoka Tigo. Hapa anaelezea furaha yake.
Imeninua kwa njia moja nyingine, na pia imeniingiza hamasa, maanake nilipoambiwa umepata zawadi, maanake najua nakwenda kupiga hatua nyingine ya ziada. Lakini pia nilikuwa naumia nikisikia wakala fulani yeye kazawadiwa, mimi najiuliza na tatizo nini, na shida nini, nashindwa nini, nikaa najiboresha. Lakini nashukuru Tigo Pesa, hii zawadi alionipa si ndogo, itanisaidia kukuza. Kama nilikuwa niko hapa level, nimepanda juu kidogo, maana maanisha nikiongeza spidi zaidi watazidi kunikuza ili nifikie ile target na lengo. Kwa hiyo hii fursa ni kweli ipo, na kama kiongozi alivyosema inaendelea kuwepo, na naamini nitazidi kukua hapa. Naomba wakala wenzangu walioko chini wasivunjike moyo, wapambane mpaka kufika hapa. Nikaitwa mtafutaji, kazi si ndogo. Kwa hiyo wakipambana watafikia lengo, kwa sababu Tigo inaangalia mfumo wa system yao, nani anakuja juu tumsupport, alikuwa chini tumemnyanyua. Mimi nilikuwa sijulikani, Tigo imeanza zamani, lakini leo imejulikana na mimi nimeinuliwa, kwa sababu nilikuwa naonekana pengine. Kwa hiyo naamini na wao wasivunjike moyo, wataonekana iko siku, watainuliwa, watakuja juu.